Nahisi baridi. Uko hapo? Kwa hivyo fungua kitabu mahali tuliandika kuhusu konsonanti. Na tulisema konsonanti ni sauti ambazo zikitamkwa hewa kutoka mapafuni huzuiliwa, au unaweza kusema ubano katika ala mbalimbali za kutamkia. Hapa tunasema kuwa hewa ikitoka kwenye mapafu, wakati unatamka ile hewa inaweza kuzuiliwa, inazuiliwa na ala mbalimbali kama vile ufizi, kama vile inaweza kubanwa kwenye meno, si ndio? Alafu inatoa sauti mbalimbali. Ndio sasa hizo sauti ndizo tunaita konsonanti. Ikilinganishwa na wakati tulizungumzia irabu, kwa sababu katika irabu hewa ambayo inatoka kwenye mapafu haizuiliwi popote, si ndio? Haizuiliwi popote. Kwa hivyo kuna aina 25 za konsonanti. Kuna ba, cha, da, tha, fa, ga, gha, ha, ja, ka, la, ma, na, nga, nya, pa, ra, sa, sha, ta, tha, ra, wa, ya, za. Anzeni sasa kusema nyinyi wote, tuanze na ya kwanza, ba. Nasema kila mtu azungumze, watu wengine wamenyamaza. Tuanze ba. Unasoma mahali uliandika, mahali uliandika ndipo tunasoma, mahali uliandika kwenye kitabu cha kuandikia uliandika? Kwa hivyo tusome hizo vile zinafuatana.
Ba, Da, Fa, Cha, Ra, Ga, Ja, Ka, Ja, Ka, La, Ma, Na, Nga, Nya, Pa, Ra, Sa, Sha, Ta, Tha, Ra, Wa, Ya, Za.
Kwa hivyo vizuri sana kujua hizo konsonanti, unapaswa tu kujua ni 25. Kwa hivyo kama jinsi ambavyo tulisema kuna vigezo vya kuainisha konsonanti, vile vile irabu. Sasa kuna vile vile vigezo vya kuainisha konsonanti, na tulisema vigezo ni mambo yanayozingatiwa katika kuweka konsonanti katika makundi mbalimbali. Kwa hivyo vigezo hivi vya kuainisha konsonanti, cha kwanza ni mahali hewa inapozuiliwa, mahali hewa inapozuiliwa na jinsi hewa inavyozuiliwa na hali ya mtetemeko wa nyuzi za sauti, au unaweza kusema hali ya mtetemeko wa nyuzi za nini? Za glota. Unasikia? Kwa hivyo vigezo hivyo vitatu lazima utilie mkazo, kwa sababu ndivyo vinatumiwa kuweka konsonanti katika makundi mbalimbali. Kwa hivyo kuna mahali hewa inapozuiliwa, hali ya mtetemeko wa nyuzi za sauti na jinsi hewa inavyozuiliwa. Na tuanze mahali hewa inapozuiliwa. Kwa hivyo mahali hewa inapozuiliwa wakati wa kutamka sauti fulani, ndipo hasa mahali konsonanti hiyo inapotamkwa. Kwa kuzingatia kigezo hiki tunapata vikundi 7 vya konsonanti vifuatavyo. Kwa hivyo ukitaka kujua mahali hewa inapozuiliwa, ni wakati hewa inatoka kwenye mapafu, mahali ambapo hewa hiyo inazuiliwa tunasema kuwa hiyo ndio sehemu konsonanti hiyo inatamkiwa. Kama hewa wakati unatamka konsonanti yoyote, hewa hiyo inatoka ndani kule kwenye mapafu ikijaribu kutoka nje. Na wakati inajaribu kutoka nje, kuna sehemu, nakumbuka tukizungumzia zile ala za matamshi au ala za sauti, si ndio? Mahali hewa imezuiliwa sasa, ndipo hapo tunasema ndipo konsonanti hiyo inapozuiliwa. Kwa hivyo kwanza kuna konsonanti za midomo, konsonanti za midomoni, na hizi ni ma, pa, ba na wa. Tunaziita za midomoni kwa sababu mdomo wa juu na wa chini huzuia hewa kwa kugusana kisha kuachiliwa ghafla kama kutamka sauti. Na katika kutamka wakati mwingi hizi za midomoni unasikia kama mpasuko, si ndio? Haya, tutamke hizo kama vile umeandika konsonanti za midomoni: ma, pa, ba na wa, si ndio? Kisha kuna konsonanti za menoni au za meno. Hizi ni sauti ambazo zinatamkiwa Wakati ncha ya ulimi inapogusana na meno ya juu. Haya, kuna da na da. Da na da. Da ya pili ni kama ile ya dhambi, si ndio? Na ya kwanza ni dhamani. Sema dhamani.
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 Dhambi.
Dhambi.
Dhambi. Ndio ujue tofauti zote mbili, sawa? Kisha kuna konsonanti za mdomo na meno. Mdomo na meno, yani hapa meno ya juu na mdomo wa chini hugusana na kuachilia hewa ili kutamka sauti fa na va. Sema fa.
Fa.
Fua.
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 Vua.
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 Vizuri, hizo ni sauti za, ni konsonanti za mdomo na meno. Kisha kuna konsonanti za ufizi, za ufizi. Na hizi konsonanti za ufizi au inaitwa masine. Ukisikia ufizi ni masine pia. Hizi hutamkwa wakati ulimi ugusa ufizi kisha kuachilia hewa. Kwa hivyo sauti hizi ni ta. Ta, ta, da, si tutamke ta, da, na, la, la, ra, ra, sa, sa, za, za. Sasa mahali ulimi unasikia ncha ya ulimi hii hapa mbele kabisa kwenye ulimi mahali kunagusa, sasa ndio hapo ufizi huko. Haya, tuanze ya kwanza. Toa. Toa. Ta. Ta. Dada. Dada. Da. Da. Naenda. Naenda. Na. Na. Lala. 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 Unaona kuna la. Haya, kisha kuna rarua. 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 Sa, sa, sa. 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 Zabibu. Zabibu. Si unaona sasa za, za unatamka kwa kutumia nini? Ufizi. Haya, au inaitwa masine, nimekuambia hivi. Kuna konsonanti za kakangumu, na kakangumu nilikwambia ndio inafuata ufizi kisha kakalaini. Ni sehemu inayopatikana baada ya ufizi. Sehemu ya kati ya ulimi hugusa kakangumu na kuachilia hewa ili kutamka sauti zifuatazo: ja, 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 nja, nja, cha, cha, chai, chai, nya, nya, nyambua, nyambua, sha, sha, shati, shati, ya, ya, yai, yai. Kwa hilo hizo zote ni za kakangumu. Mahali inagusagusa ulimi unagusa, sasa ni kakangumu. Kisha kuna konsonanti za kakalaini. Hii ni sehemu laini inayopatikana baada ya kakangumu, na sehemu ya nyuma ya ulimi upinda na kugusa kakalaini. Kwa hivyo ni sehemu ya nyuma ya ulimi inagusa kakalaini na kuachilia hewa ili sauti hizi zitamkike. Ka, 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 kaka, kaka, ga, ga, gani, gani, ga, ga, ghali, ghali, ghali. Kama kitu kina bei ghali, ghali, ghali. Sijasema gari, ni ghali, ghali. Tuendelee. Nga, nga, ng'arisha, ng'arisha, ng'ombe, ng'ombe. Vizuri. Kisha mwisho kuna konsonanti ya koromeo. Koromeo vile vile inaitwa ko. Ko. Na utamkiwa kooni. Kwa hivyo koromeo huku, kwenye koromeo huku. Ha, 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 hamna, hakuna, hakuna. Kwa hivyo tumeainisha na mahali sauti hiyo inatamkiwa. Kisha pili.